Hawa ndio wakawa wa kwanza kwenda kueneza habari zao. Wanakucheka leo, wanakucheka leo, lakini lile jambo la imani likitimilika, hawa ndio watakuwa mashuhuda. Wataanza kusema tulimjua vizuri, alikuwa ni ndugu yetu, alikuwa namna alivyoanza tunamuona, alikuwa ameishi maisha ya utakatifu. Yani wasipokushuhudia leo, wakikataa kujua hivyo, kuelewa hiyo lugha ya imani, watasema hata ukiondoka, watasema kweli alimtumikia Mungu, kweli alikuwa mtumishi wa Mungu, kweli alikuwa ni imara. Kwa sababu imani ina tofauti kidogo na mambo ya mwilini. Kwa sababu mambo ya mwilini watu wanatarajia uone ndipo uamini, lakini imani yenyewe unatakiwa uone kwa namna ya jicho la imani la ndani rohoni, alafu baadaye ndipo litokee kwa namna ya mwilini. Ndio maana nasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Una uhakika na mambo na hali ambayo inatakiwa kuja. Unajisikia kuumwa, lakini una uhakika na uzima. Watu wanaposema hapa hapapitiki, wewe una uhakika njia itatokea mahali hapo. Hiyo ndio imani. Ukiwaambia watu unachokiona rohoni, watakucheka, watakudharau, lakini baadaye hao hao ndio watageuka kukupigia makofi na kukushangilia. Chukua matendo, chukua hatua za imani. Ndio maana nasema we must not be moved by what we see, but we must be moved by what we believe. Yaani tunatakiwa tu kitu ambacho kinatakiwa kutuhamisha ni kile tunachokiamini, sio kile tunachokiona. Macho yamezoea kuona mambo mengi ambayo mengine ni ya uongo. Yanaweza kusema hapa hakuna njia, hiki hakiwezekani kwa namna ya macho, lakini kwa jicho la imani tunasema nothing is impossible. Hakuna linaloshindikana kwa imani. Kila jambo linawezekana. Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe. Believing is seeing. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na unaweza ukawaalika tena ndugu zetu wengine ambao wanafuatilia mafundisho haya waendelee kusubscribe na kufuatilia mafundisho haya zaidi. Mungu akubariki. Amen.